Naam bwana, klabu ya Yanga imemtambulisha mshambuliaji Hafiz Konkoni ambaye huyu yeye ana taaluma ya ualimu kuwa mchezaji wao mpya akitokea kwenye klabu ya Bechem United ya Ghana. Ni wazi kwamba anachukua nafasi ya Fiston Mayele ambaye tunajua ameuzwa kwa takribani zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Huyu ni mzaliwa wa Ghana na amezaliwa tarehe 27 Disemba mwaka 1999 katika mji wa Wa unaofahamika zaidi kwa kilimo cha ulezi, karanga, bamia na mahindi ambao upo magharibi juu ya Ghana. Unaambiwa kwamba alianza soka la mtaani hapo hapo mtaani kwao, kwenye timu za soka za Bazoka FC, Rocket FC na Yasin FC. Ilibidi kuhamia kaskazini ili akapate elimu ya sekondari katika mji mdogo wa Bole, na huko alionekana tena kipaji chake. Unaambiwa kwamba alisainiwa na timu ya Amajande FC iliyokuwa daraja la pili, akapewa unahodha, lakini mwisho wa msimu timu hiyo ilishuka daraja. Alipoingia chuo kikuu, akaonwa na timu ya Bolga ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu ya Ghana, na alicheza mechi chache tu kutokana na ratiba yake ngumu sana ya darasani. Kwa hiyo hakupata muda mwingi sana wa kucheza na kuinusuru timu hiyo kushuka daraja. Hivyo timu hiyo ilishuka daraja. Uwezo wake ukaonwa na timu ya Bechem United, akaonesha makali yake haswa akifunga bao 9 kwenye msimu wa 2018 2019 na kuitwa timu ya taifa chini ya miaka 20. Ila kutokana na ligi yao kukumbwa na kashfa ya rushwa, Hafidhi alilazimika kuondoka na alielekea Uturuki kwenye timu ambayo ilikuwa daraja la pili, ambayo ni timu ndogo sana, na alicheza mechi 5 akafunga goli 1 na alitoa assist 4. Baada ya msimu akaenda Bafyuld ya Cyprus, na huko alikuwa na msimu bora sana kuwahi kutokea. Nadhani ni msimu bora ambao ulikuwa ni msimu bora kuliko misimu yake yote tangia aanze kucheza mpira kwa wakati huu. Unaambiwa kwamba alicheza mechi 17 na alifunga magoli 15. Akarejea tena Ghana na akacheza ile Bechem ambayo alitoka msimu uliopita, yani baada ya kutoka Ghana alirudi tena Bechem, na msimu uliopita unaambiwa kwamba akiwa na klabu ya Bechem amefunga mabao 15 kwenye mechi 26 na ametoa asisti 3 kwenye ligi kuu ya nchini Ghana. Unaambiwa kwamba kocha wa Ghana Chris Hughton alimjumuisha kwenye kikosi cha Ghana kwa mara ya kwanza mwaka huu kuelekea mechi dhidi ya Madagascar ambayo wamesuluhu kwa 0-0. Unaambiwa kwamba Hafidhi ni mwalimu kitaaluma na ana diploma ambayo aliipata kwenye chuo cha kati cha Tumu. Alifunga ndoa ya Kiislamu mwaka 2019 Juni na rafiki yake ambaye ni rafiki yake wa tangu utotoni ambaye anaitwa Zainabu. Umeona bwana, huyo ni Hafidh ambaye ni mshambuliaji mpya ambaye inasemekana kwamba bwana huyu ndiye mbadala wa Mayele, anategemewa kuwa mbadala wa Mayele. Wewe unaonaje? Unaona kweli anaweza akafiti viatu vya Mayele au Engineer Hersi ameamwaga bwana? Mimi naitwa G Official. Kama una comment yoyote unaweza ukaishusha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe kama huja subscribe, then una like.